Kwenye story iliyopita nimekuwekea ushahidi kwamba kule Afrika Kusini goli la Yanga ambao lilikataliwa na refa katika mchezo wao na Mamelodi Sundowns, ambapo Aziz Ki alipachika wavuni, lakini VAR ikawa imelikataa goli hilo na refari akasapoti hicho. Kikweli imesababisha mjadala mkubwa sana, si tu hapa Tanzania, Afrika Kusini ni mjadala mkubwa sana vile vile, na ni ishu kubwa ambayo naamini kabisa kwamba haitoishia tu watu kulalamika hivi. Naamini kabisa mbele ya safari lazima kutakuwepo na matokeo yaliyosababishwa na kashfa, controversy ya bao hilo, kwa sababu kama ufahamu ni kwamba Patrice Motsepe, bilionea wa nchini Afrika Kusini ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika, yeye ndio mmiliki wa Mamelodi Sundowns, au sio? Kwa hiyo kuna kule South Africa kumekuwa kumeonekana picha mbalimbali nimekuwekea, ambapo wametania kwamba yule refa msaidizi alipokwenda kuangalia kule kwenye video VAR, kwenye screen pale anaonekana Patrice Motsepe ambaye ndo rais wa CAF ambaye pia ni mmiliki wa Mamelodi Sundowns, kwamba baada ya kumuona hivyo kama vile akajishuku kwamba okay, inabidi ni seme tofauti ili Yanga wasipate ushindi. Kwa hiyo kuna hiyo skendo kwamba kuna kujuana na vile vile shutuma za referee kuhongwa, kitu kama hicho. Wa South Africa wanahisi kuna ukaribu kati ya Motsepe pamoja na refa huyu. Hayo ndio yanasema huko South Africa. Hii discussion ni kubwa tu kama ilivyo hapa Tanzania. Mashabiki wa Yanga hawajafurahi kuona kwamba Yanga imenyang'anywa, imeporwa goli ambalo lilikuwa ni clear kabisa kwamba limeingia. Na ndio maana naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA Hamisi Mwinjuma amesema kwamba amewashauri Yanga waiandikie barua CAF kwamba hata kama hili halitabatilisha matokeo, lakini walau waonyeshe kwamba hicho sio kitu ambacho kinatakiwa kiende bila kuadhibiwa, na hata referee vile vile achukuliwe hatua. Sasa kuonyesha kwamba hii ni story kubwa sana, kuna moja kati ya wachambuzi wa soka huko Afrika Kusini ambaye anatumia jina la Playmaker Oracle kule TikTok. Yeye ameweka hii hapa video, akawa ameandika "Today's officiating was absolutely disgusting", kwamba ni yani inakera, haiko sawa. Comments nyingi sana. Sasa nataka nikutafsirie kwa wale ambao itakuwa ngumu kumuelewa, nitajitahidi kwa sababu napenda sana usikie alichokisema. Na huyu ni South Africa guys, ni mchambuzi wa soka wa Afrika Kusini. Ina maana kubwa sana kuona kwamba hii kitu wa South Africa wao wenyewe wameshikilia bango sana. Anasema hivi:
Well, that didn't work out.
well, hiyo haikwenda sawa. Mtangazaji mmoja maarufu wa mpira wa Afrika Kusini aliwahi kusema mpira wa miguu hauna kwa hiyo.
I mean, I'm okay with Mamelodi Sundowns winning.
Niko sawa kwa Mamelodi Sundowns kushinda, lakini sio kama hivi.
Officiating today was
Uamuzi wa leo ulikuwa kuudhi kabisa, ulikuwa unakera, wa kikatili kabisa, wa kushangaza kabisa.
unbelievable. I don't know what the VAR
Sijui nini wasimamizi wa VAR waliona kwenye huo mpira, lakini kwenye skrini yangu ilionekana kama ni goli.
on my screen looked like
Nadhani Yanga wanapaswa kujisikia kutotendewa haki.
I think Yanga
Inashtusha kwamba michezo ya mpira wa miguu inabidi iamriwe na penalties ilhali goli la wazi lilifungwa mchezoni.
to feel absolutely shocking.
Ni uenda wazimu kabisa.
Element where
Kama Mamelodi Sundowns wanakwenda kushinda ligi ya mabingwa ya CAF tena kupitia mlango wa nyuma kama walivyofanya mwaka 2016.
absolutely insane. I mean, is Mamelodi Sundowns going to win the CAF Champions League again via the back door like
Inaudhi kabisa. Sipendi hata kidogo, na yachukia matokeo haya.
Absolutely disgusting. I don't like it one bit. I hate this result. I just hope that in the next round, sanity prevails and whoever is manning the VAR does the right thing, because this is
Ninatumaini kuwa kwenye ngwe ijayo utimamu utakuwepo na yeyote atakayesimamia VAR atafanya kitu sahihi, kwa sababu hii inashtusha kabisa.
this game should not have gone to penalty.
Mchezo huu usingeenda hata kwenye penalty. Uenda wazimu kabisa.
Some teams are favored.
Na hiki ndicho huwa tunakisema.
They're favored to benefit.
Baadhi ya timu zinapendelewa, zinafaidika, zina upendeleo. Hiki ndicho tunachokiongea.
And that's what we're talking about.
Mamelodi Sundowns leo ni wazi, kila mtu mwenye macho anaweza kuona hilo. Refa aliwapendelea, VAR imewapendelea. Inashtusha kabisa.
Lakini hata hivyo mpira wa miguu hauna kwa hiyo.
Absolutely shocking. But nevertheless, football has no therefore.
Ndio hivyo, mchambuzi huyu amemalizia kwa kunukuu kile ambacho wamewahi kusema mtangazaji wa mpira maarufu anasema South Africa kwamba football has no therefore. Sijui anamaanisha nini, nimejaribu kutafuta maana ya hii sentence, naona aliisemaga yeye tu huyu jamaa. Sidhani kama kuna Kiingereza cha aina hiyo, lakini ndivyo ambavyo alimaanisha kusema kwamba football has no therefore. Well, sasa ndo hivyo umesikia, na nataka nikuwekee sasa wewe ambaye ungependa kumsikia jamaa akiongea Kiingereza mwanzo mwisho, ili usikie pia na feeling aliyokuwa nayo wakati anaongea hili swala. Alafu niambie mtazamo wako ni upi kwenye sehemu ya comment.
Well, that didn't work out. A famous South African football commentator once said, football has no therefore. I mean, I'm okay with Mamelodi Sundowns winning, right? But not like this. The officiating today was absolutely appalling. It was disgusting. Absolutely atrocious. Unbelievable. I don't know what the VAR operator saw on that ball, but on my screen, it definitely looked like a goal. I think YANGA they have to feel hard done. Absolutely. I mean, it's shocking that football games have to be determined by penalties when a clear goal was scored during open play. Absolutely insane. I mean, is Mamelodi Sundowns going to win the CAF Champions League again, via the back door like they did in 2016? Absolutely disgusting. I don't like it one bit. I hate this result. I just hope that in the next round, sanity prevails and whoever is manning the VAR does the right thing, because this is absolutely shocking. This game should not even have gone to penalties. This game should not even have gone to penalties. Absolutely insane. And this is what we talk about week in, week out when we say some teams are favored, right? They are favored, they benefit, they have privilege. And this is what we're talking about. I mean, Mamelodi Sundowns today, it's clear. It's clear. Anybody with eyes could see that the referee was biased towards them. VAR was biased towards them. Absolutely shocking. But nevertheless, football has no therefore.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.